Ndugu zangu watukufu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu yenye mapungufu, yenye kufanya makosa, bila kusahau kukuhusieni ndugu zangu watukufu Waislamu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, bado tumo ndani ya mwezi wa neema, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta nuru ya ulimwengu, kwa maana ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta katika maisha haya, ametufundisha ustaarabu, alhamdulillah, ametufundisha kumfahamu yule ambaye ametuleta katika maisha haya. Amekuja na neema nyingi tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema maneno makubwa sana, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama arsalnaka, na wala hatukukutuma kwamba ewe Muhammad, illa rahmatan lilalamin, ila isipokuwa wewe uwe rehema kwa walimwengu wote. Na alhamdulillah tumeona, tumenukuliwa hadithi nyingi, wengi wamepata neema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiumbe huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sehemu kubwa wale ambao wanatambua ihsani, mwezi mzima wanaadhimisha mazazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hapa kwetu insha Allah kesho siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitujalia salama, tutakumbushana, tutaadhimisha madhazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah tuwafikishe na sisi pia tuwepo katika siku kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, kima cha kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, huwezi kufikia ukajua kiwango cha wewe kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa maana ile neema ambayo wewe Muislamu katika zama hizi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kile kiwango kile cha kufikia kuijua neema ya wewe kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hata ukafikiria vipi hauwezi kujua abadan, kwa maana ni neema kubwa, neema ambayo manabii wengi walitarajia, sio kuwa mitume tu katika ummati Muhammad, angalau wawe watu kama tulivyokuwa mimi na wewe katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nabii Musa, nimenukuliwa katika habari, Nabii Musa alayhi salamu aliuona umma huo, sikiliza vizuri, anauona umma kabla hajaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anauona umma ambao ukifanya jema moja tu Allah subhanahu wa ta'ala anauandikia mema 10, anauandikia thawabu 10. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, nakuomba ujalie huu ndio umma wangu. Akamwambia huo ni umma wa Ahmad. Musa anaona tena maneno kwamba umma ukifanya dhambi moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauandikia dhambi moja kama lilivyo. Angalia kule mwanzo, mtu akifanya dhambi, akifanya jambo la thawabu moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mema 10. Lakini akifanya dhambi moja, Allah anaandika kama vile vile ile dhambi yake moja, Mwenyezi Mungu anamwandikia moja kama ilivyo. Lakini pia Musa anaona, anaangalia kwamba mtu akifanya jambo, akiadhimia kufanya jambo la thawabu, anataka kutoa sadaka, Anataka kutoka kwa ajili ya Allah, anataka kufanya wema wowote, akaadhimia ile nia ya dhati kabisa kutoka katika moyo wake, lakini Mwenyezi Mungu asimwafikishe kufanya jambo kama lile, tunaambiwa yule mtu anaandikiwa jema moja, hajalifanya hapo. Na akiadhimia mtu kufanya madhambi, dhambi yoyote ile, akavunje dhambi yoyote ambayo unaijua katika kichwa chako, akiadhimia kuifanya dhambi na asifanye dhambi kama ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia jema moja. Nabii Musa alayhi salamu akapagawa, akachanganyikiwa, anamwambia ya Rabbi, nakuomba ujalie huu uwe umma wangu. Bado anaambiwa kwamba huo ni umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Sikia maneno ya mwisho sasa. Musa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, basi na mimi nifanye niweke miongoni mwa watu hao ambao watakuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia jambo kubwa hili. Nabii Musa alayhi salam, wakallama Allahu Musa taklima, Allah amezungumza na Musa wazi wazi, anasikia sauti, amefanya mambo makubwa kwa Allah, lakini angalia, anaomba jambo la mimi na wewe kama ile lililotupata mimi na wewe kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini anaomba Nabii Musa alayhi salamu, Mwenyezi Mungu anamkatalia kata kata. Lakini mimi na wewe mashallah, alhamdulillah, Allah ametujalia tumekuwa miongoni mwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na Allah akatupa neema kubwa zaidi, akatufanya kuwa Waislamu na tukawa tunashiriki katika majumba ya kiibada. Hii ni neema kubwa kabisa. Tukienda katika Sahih Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuone neema ambazo sisi tuko nazo. Manake sehemu kubwa watu wengi wanaichezea neema hii, watu hawaswali, watu hawataki kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadha kadha wa kadha. Baada ya kushufaiwa, kwa maana Mtume ashaomba dua, wa motoni wameshakwenda motoni, wa peponi tayari wamekwenda peponi. Mtume wa Allah tayari alishapeleka risala, amewaambia watu wamwabudu Allah, amewaambia watu wamche Allah, amewaambia watu mambo ya kheri mbalimbali. Lakini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala yuko peponi, moyo wake bado auridhiki, kwa sababu wapo watu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama walijua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuja na jambo gani, lakini wale hawakutaka kufuata maamrisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wakafa aliyakuwa hawaswali, wakafa aliyakuwa hawatekelezi yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Mtume wa Allah bado anahuzunika, anakwenda mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anainamishwa kichwa chake chini, moyo hujaridhika bado. Kwa nini watu katika umma wangu waende motoni? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasujudu katika arshi. Baada ya kusujudu pale, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ya Muhammad, inua kichwa chako ewe Muhammadi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anainua kichwa chake, anamwambia omba unachotaka utapewa. Anamwambia Rabbi, kuna watu hawakujua thamani ya kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah atamwambia nenda kamtoe mwenye chembe ya imani, nenda motoni, nenda kamtoe Muhammad. Kwa utukufu wa sijida ile, anamwambia aende akamtoe mtu ambaye mwenye kichembe kidogo tu cha imani. Duniani alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, alikuwa aswali, mambo machafu yote anayafanya, lakini imani ya kumwamini Allah ilikuwepo chembe kidogo katika moyo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ataenda atamtoa yule mtu, ataenda kuoshwa katika yale maji ya uhai, ataingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atoridhishwa na hilo, atakwenda tena, ataika kichwa chake chini kama kawaida, atasujudu, atamwambia inua kichwa chako, nenda kamtoe mtu ambaye alikuwa na chembe kidogo, yani ile kama dhara, yani dhara kama mchanga ule ukatwe kama mara saba hivi, kipande kidogo tu cha imani. Ataenda atatolewa, wataenda atatoka kundi lingine, kundi lingine. Mwisho kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusujudu Sikiliza maneno makubwa anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda kamtoe katika moto mtu ambaye amewahi kutamka shahada mara moja tu kwa ikhlasi katika umri wake. Yani ametamka shahada tu, hajafanya jema lolote, lakini kwa kuwa aliwahi kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ile shahada ikakita katika moyo wake kwa ikhlasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nenda kamtoe. Baada ya pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ata waweka wale makafiri tu ndo ambao watakaa motoni milele kwa milele. Aya yote kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tupo katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe aliyakuwa tunamwamini Mtume Muhammad. Siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amekaa kama hivi pamoja na baadhi ya maswahaba wake. Mtume wa Allah, kwa sababu maswahaba walikuwa wanampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanampenda mapenzi makubwa, sio mapenzi ya kinafiki. Walikuwa wanampenda Mtume na wanamfuata, na walikuwa wanajua hali zote ambazo zinamtokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amekaa, maswahaba wanakuja, wanamuona Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika hali ya huzuni. Wanafika pale, wanamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanamwambia ya Rasulallah, naraka hazina, ya Rasulallah, tunakuona unahuzunika, sura yako imebadilika rangi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikia maneno ambayo anayazungumza, anasema qalbi, moyo wangu unawahuzunikia vipenzi vyangu. Maswahaba wakashangaa, hajawahi kusikia tamko hilo kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wakamuuliza, ya Rasulallah, hivi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, una vipenzi kinyume na sisi? Tumetembea sehemu mbalimbali, katika vita, katika neema, katika mambo mbalimbali, lakini ya Rasulallah, leo umekaa unawahuzunikia vipenzi vyako. Vipenzi gani tena? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawaambia, vipenzi vyangu ambao leo nawahuzunikia ni wale ambao watanifuata, ambao kwanza alianza watakuja baada yangu mimi, kwa maana mtume ameondoka, ndo sisi hapa. Watakuja baada yangu mimi, hawajaniona, wataniamini na watanipenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhuzunikia mimi na wewe kwa mapenzi makubwa kabisa. Kwa nini mimi na wewe tusiwe na huzuni ya kumuomba Allah hata katika ndoto tumuone bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kumuona Mtume Muhammad. Kuna bwana mmoja alikuwa ana msifu sana na mashairi mengi, anaitwa Bwana Hassan bin Thabit. Sikiza maneno ambayo anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya yote tunaelezana tuone namna gani maswahaba walikuwa wanampenda Mtume na kuisherehekea ile neema ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko pamoja na maswahaba, anamwimbia kaswida Hassan bin Thabit, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa ajmal minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'a min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, anaimba nashiri kwa huzuni mkubwa, anaongea mashairi, anamwambia uzuri wako ewe Mtume wa Allah. Amemwangalia Mtume anamwambia ya Rasulullah, uzuri wako wa ajmal minka lam tara qattu aini, uzuri wako ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, abadan qatu, sijawahi kuona katika macho yangu. Uzuri wako ewe Muhammad, hakuna mwanamke yeyote ambaye amewahi kuzaa mtu mzuri kama wewe. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, umeepukana na kila aibu, kaannaka kad khuliqta kama tasha, kama vile ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umejiumba mwenyewe, umejiumba vile ambavyo wewe unataka. Ndugu zangu katika imani, hawa ni maswahaba. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallama akachukua kitambaa akampa zawadi bwana yule. Na leo katika shughuli zetu za kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tunaona watu Anapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanampa zawadi, wanampa pesa, wanampa vitu mbalimbali. Mambo haya wa kwanza Hasan bin Thabit mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam anafanya mambo kama hayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azizindue nyoyo zetu, tuwe ni wapenzi wakubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunamuomba Allah atujalie kumuona katika ndoto Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa sana la kumwogopa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi pamoja na wewe atujalie kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tujilazimishe kwa hali na mali kuijua stori ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo dunia imefunguka alhamdulillah, kwenye mitandao, kwenye website mbalimbali, ukiandika tu unapata maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna vitabu kibao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kufunguka dunia katika njia hiyo. Tukimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukimsoma, tukamjua, tukaishi yale maisha ambayo ameishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa radhi zake. Hatuwezi kumsherehekea mtume tukamjua mtume ni wa aina gani bila kumsoma, hata kusikia katika vikundi vyo, katika ayo, yani zile sehemu za maulidi ambazo watu wanasema sana mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukiwa tunahudhuria tutajua mtume ni mtu wa aina gani. Hebu fikiria, vuta picha, maswahaba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanalia kwa huzuni kubwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Thaubani. Sikiliza, mwangalie Thaubani. Thaubani anakuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko nao wakati huo, anakuja Thaubani. Thaubani alikuwa na mapenzi makubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macho ya Thaubani yalikuwa hayawezi kuhimili kukaa kutwa mzima bila kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikapelekea Thaubani mwili wake unakonda, mwili wake unabadilika rangi, ana raha kana kwamba ni mtu mwenye maradhi. Kila wakati mapenzi yake, kila akimkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezi aimpi kabisa kukaa pembeni ama kukaa tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja anaonwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Thaubani anaenda anamuuliza, kipi ambacho kimekubadilisha ewe Thaubani? Kimekubadilisha rangi yako, macho yako mekundu yameiva damu, kana kwamba ni mtu mwenye matatizo makubwa kabisa na huzuni. Thaubani anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sina maradhi, sina kitu chochote kinachoniuma, sina jambo lolote isipokuwa ya Rasulullah, ikiwa sijakuona moyo wangu unatamani sana nikuone, Moyo wangu unatulia mpaka nikuone ya Rasulallah. Siwezi kuhimili kitu ambacho kinaniumiza zaidi mimi ya Rasulallah. Duniani alhamdulillah nikitaka kukuona na kuona, lakini baada ya kuondoka katika maisha haya uko akhera, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukawa katika pepo ya Firdaus, mimi nikawa pepo ya chini. Angalia Thaubani mpaka katika maisha ya akhera bado anamfikiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema itakuwaje mimi nikifa? Itakuwaje mimi nikienda motoni wewe ukaenda peponi? Itakuwaje mimi nikiwa pepo ya chini wewe ukawa pepo ya juu ya Rasulallah? Mpaka mwili wangu unabadilika rangi, macho yanabadilika rangi, mwili wangu unakonda kama vile naumwa, lakini siumwi ya Rasulallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anainama chini, Mtume wa Allah juu ya mwambie nini Thaubani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtelemsha malaika Jibril kumpa majibu Thaubani. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa man yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wash-shuhada'i was-salihin wa husna ulaika rafiqa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama majibu kwa Thaubani, na mimi na wewe pia. Allah anasema wa man yuti'i llaha war rasul, yeyote mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, minan nabiyina, katika manabii, wasalihina, na watu wema, washuhadai, na wale mashahidi, wasalihina, wale watu wazuri, wale watu wema. Anasema wa husna ulaika rafiqa, na wema ulioje kuwa na ukaribu na watu hawa, wema ulioje kuwa na urafiki na watu hawa. Yeyote mwenye kuonyesha mapenzi yake kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, uko akhera lazima atakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio Mtume anasema siku moja alinijia Jibril. Hapa bado Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kuwapa ile nguvu ya watu ambao wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Anasema alikuja Israfil, alikuja Jibril, alikuja Israfil, akaja na Israil, akaja na Mikail. Sikia maneno ambayo amemwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wakamwambia, ya Rasulallah, yeyote mwenye kukuswalia wewe, Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Swala ziko nyingi. Yeyote mwenye kukuswalia wewe swala yoyote ile mara 10. Akaanza kwanza malaika wa kwanza huyu Jibril,